Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wabarik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, mimi naumwa na maradhi fulani, mimi nasumbuliwa na tatizo fulani, mimi naumwa na kadha, mimi naumwa na kadha. Kila mmoja amekuwa akipiga simu kutoka nchi mbalimbali. Kuna wengine wapo nchi za nje, kuna wengine wapo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo na mimi inshallah nimewasaidia watu wengi sana na nitaendelea kuwasaidia kwa sababu lengo ni kusaidiana, na lengo ni watu kupona maradhi yao, na lengo watu kutatuliwa shida zao, na lengo Allah awafungulie milango ya riziki. Kwa watu wote ambao walikuwa wakinipigia simu, nafikiri bila shaka simu zao nilikuwa nikizipokea na SMS zao ninazijibu, lakini pia mtanisamehe kwa wale ambao wanapiga simu hazikupokelewa kwa sababu watu ni wengi na wanaotaka huduma ni wengi sana. Kwa unaweza ukapiga simu lakini isipokelewe au isionekane, kwa sababu inawezekana simu imetoa sauti au inawezekana kama nimezongwa, watu ni wengi sana. Kwa hiyo wale ambao wamebahatika kupokelewa simu zao, basi inshallah waendelee kupata faida ili wapate kupona maradhi yao na wapate kutatuliwa shida zao. Inshallah khairi. Leo nimekuja na habari moja tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba kullu maradhin dawaun illa al-maut wal haram, kwamba maradhi yote katika ulimwengu yana tiba yake isipokuwa maradhi ya uzee na maradhi ya umauti ndio hayana tiba, lakini maradhi yote yaliyobakia yana tiba yake. Kwa kuna watu wanasumbuliwa na kansa, kuna watu wanasumbuliwa na UTI, kuna watu wanasumbuliwa na maradhi ya bawasili, kuna watu wanasumbuliwa na maradhi ya malaria. Maradhi ni mengi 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 sana, na unamkuta mtu anaumwa sana mpaka anashindwa kula kwa sababu ya maradhi ambayo anaumwa. Ashahangaika sana kwa tibabu, ashahangaika sana kwa waganga, lakini bado Mwenyezi Mungu hajamjalia tiba au shifa lahu, shifa na tiba kwake. Kwa na unaona, na unaweza kumwona mtu anaumwa sana maradhi ya muda mrefu, maradhi ya kiharusi, mtu kapata stroke, lakini uwezo wa kujitibia hana. Anatamani apone maradhi yake hata kama leo, lakini uwezo wa kujitibia hana. Insha Allah. Sasa watu hawa wote hawa ambao hawana uwezo wa kujitibia maradhi yao, insha Allah mimi Sheikh Iddy nimetunga kitabu hichi cha tiba. Kiangalia vizuri kitabu hichi, nimetunga kitabu cha tiba. Kitabu nimekipa jina kwamba jitibu maradhi yako kupitia mitishamba. Jitibu maradhi yako kupitia mitishamba. Kitabu hichi nimetunga mimi mwenyewe binafsi, lakini nimekitunga katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo watu wote ambao wanahitaji kupata matibabu lakini uwezo hawana, basi waje wanunue kitabu chapa. Humu inshallah nimeweka dawa nyingi sana, dawa za maradhi mengi sana, tena kwa lugha ya Kiswahili, uende ukafanye wewe mwenyewe. Bora uchukue kitabu hichi cha kwa bei rahisi sana kuliko kwenda kumpa mtu akufanyie tiba kwa 300,000, 400,000, 500,000. Chukua kitabu hichi kwa bei rahisi sana. Inshallah nimekita mimi mwenyewe kwa mkono wangu na nimeweka dawa nyingi sana, tena nimeweka katika lugha ya Kiswahili, lugha ambayo kila mmoja ana uwezo wa kuelewa. Kwa inshallah, ikiwa upo Dar es Salaam hivi unasafirishiwa, lakini kama upo Zanzibar pia hivi utavipata. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Njoo chukue kitabu hichi, nimekitunga mimi mwenyewe, tena ni bei rahisi sana, ni bei kama ni sawa na bure, ni bei ambayo ni sawa na bure kwa watu wote ambao wanahitaji hichi kitabu, basi inshallah vitabu vipo, lakini pia tunasafirisha nchi zote na tunasafirisha mikoa yote na tunasafirisha dunia nzima. Kwa inshallah popote pale ulipo utakipata kitabu hichi kwa bei rahisi, kwa bei ya nyumbani inshallah. Lakini pia nakumbusha tena, ikiwa unahitaji hivi vitabu tunauza kwa jumla, lakini pia kwa rejareja. Ukichukua vingi tutakuuzia kwa jumla, ukichukua rejareja tutakuuzia kwa bei ya rejareja ambayo nimeiweka mimi mwenyewe binafsi.
Hivi vitabu nimevitunga mimi mwenyewe binafsi, na inshallah, wallahi wabillahi watallah, ukikipata hichi kitabu basi hata wewe utaweza kuwasaidia ndugu zako, utawasaidia jamaa zako, kwa sababu ni maradhi ambayo yapo katika ulimwengu na ni maradhi ambayo yanasumbua katika mitaa yetu. Sasa maradhi yote nimeweka humu ndani ya hichi kitabu. Kwa inshallah mbele kipo hivi, lakini na pia nyuma kipo hivi. Huku nyuma chini nimeweka namba zangu za simu, lakini pia nimeweka sehemu inayopatikana, lakini pia nimeweka namba ya WhatsApp, lakini pia nimeweka email yangu ya simu. Kwa hiyo ukihitaji popote pale Tanzania na nje ya Tanzania, hivi vinakufikia. Kwa hiyo nakukaribisheni karibuni sana, na Mwenyezi Mungu atakufanya nyepesi inshallah. Naam, kwa hivi vinapatikana Zanzibar. Hivi vinapatikana Zanzibar ambapo ndo mimi mwenyewe nilipo na ndio ofisi yangu ipo Zanzibar, lakini pia tunasafirisha mikoa yote na tunasafirisha nchi zote. Kitabu hichi Jitibu Maradhi Yako Kupitia Mitishamba. Inshallah kama upo Omani utavipata vitabu hivi. Kama upo hapa pia vitabu hivi navyo pia utavipata. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikufanyia wepesi, basi unaweza kuipata kwa bei rahisi. Ukitaka kwa jumla unauziwa, ukinunua vingi utauziwa kwa jumla, lakini pia tunauza kwa bei ya rejareja. Ni hichi nimekitunga mimi mwenyewe binafsi kwa kadri alivyoniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataja tena namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.